Na kukaribisha wale ambao hawakuwa na wakaribisha ili tuende pamoja. Mafundisho ni hiyo kitabu cha Ufunuo na tunaenda kuangalia tena pamoja. Nashukuru Mungu kwa kuniwezesha tena mara ya pili kukuja katika kanisa hii ya AIC Tudor. Ni Mungu tu ameona nirudi tena na nashukuru. Basi jina langu ni Stephen Kasungu Maundu. Yesu ni Bwana, ameniokoa. Kama vile nimesema, niliokoka nikiwa kijana na Mungu akanipatia nguvu. Wokovu wangu ulikuwa wa ajabu kwa sababu niliokoka 1982 tarehe 27 mwezi wa 8 ndio nilisikia, niliumbiliwa usiku na nikaulizwa maswali na nikaambiwa ikiwa nataka kuokoka pika makoti, na nikapika makoti nikaomba. Akimaliza nikaamuka, akaniambia, nikasikia sauti inaendelea, nikapika makoti kweli na nikaomba. Nikaenda kanisani, nikaenda kuhubiriwa the same message ya usiku. Basi mhubiri akauliza ile swali tena, ni nani anataka kuokoka kabisa? Na nikaamua, nikaenda tena mbele nikaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Na from that day mimi nikakabidhi maisha yangu yote kwa Kristo na nikazidi kuendelea na kusimama na pamoja na Kristo. Wacha tuende tuingie katika kitabu hiki cha Ufunuo chapter 2 verse 8 to 11. Katika mistari hii ambayo iko hapa, mission ile ambayo tunaendelea na kuhubiri na kutangaza sisi tumeanza, lakini ilianza tangu Old Testament na Mungu mwenyewe alianza. Nilisema na service ile imepita ya kwamba Jonah chapter 1 verse 1 to 12. Ukisoma pale utaona Mungu akituma Yona na akamwambia henda Ninawi ukatangaze ya kwamba pamebakisha siku chache niondoe hiyo. Kwa sababu nia yake Mungu kung'oa ni nini? Ilikuwa ya kwamba maovu yao ilikuwa imepanda, imekuwa imezidi, imekuwa imefita kilele cha kuwa Mungu anaweza kuwa pamoja nao. Unajua kuko na mahali unaweza kufanya mambo maovu mpaka Mungu akaangalia akaona hata hapa niingie wapi? Huyo mtu anasema naendelea na kukuita, njooni kwangu nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Na Mungu anaendelea na kuona unaendelea na kupotea, na Mungu anaendelea na kukuita. Sasa akaona Ninawi inaendelea na kupotea, na akatumana akasema enda ukawaambie. Unajua story ya Yona, kaenda akafanya mambo mengi sana. Baadaye unaona Yesu alitumwa ni Mungu katika ulimwenguni kuenda kuhubiri Injili. Na Yesu alitumwa kukuja kutafuta kile kilipotea. Kiangalia Luka chapter 6, chapter 9 verse 10 somewhere there, utaona akisema alitumwa kuenda kutafuta kile kilipotea. Adamu na Eva wakati wa kupotea, wakati wa kukula yule mtunda, walikataa, waliamua kukula wenyewe. Bale communication yao na Mungu ikakatika. Na wakakimbia wakaenda kujificha msituni. Basi ni lazima watafutwe. Na sisi tunatafutwa ili tuonekane, tuingie katika ufalme wa Mungu. Nia ya Mungu ni kurudisha mtu katika position yake. Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu, kurudisha mtu katika position yake. Ndio anatumana, anaweka kwa mapastors, kwa missionary, evangelist, ili arudishe mtu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hiyo ndio naye Yesu baada ya kufanya kazi baada ya kufanya akashikwa na akauawa na Wayahudi, na akasema ya kwamba nitakufa na siku 3 nitafufuka tena, nitafufua ile kanisa yangu.
Na pale msalabani akasema imeisha. Hawakuelewa ni hiyo Luka ya kwamba kazi ile alikuwa ametumwa kukucha kuokoa watu wake, ameokoa na amemaliza. Damu yake ikasababisha dhambi za watu na akawa hapa. Yesu akatuma wanafunzi. Baada ya kufufuka siku ya tatu, akafufuka na akatuma wanafunzi. Akawaambia, endeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yule ataamini ataokolewa. Na akaendelea akawahubiri. Mathayo 28 niliona pale hata nikashukuru, iko pale Mathayo 28, Matthew 28 verse 19 and 20. Hapo kisoma utaona hapa. Matthew hatutajifundisha hapa, lakini Mungu akitupatia nafasi wakati mwingine, hapo kuko na mambo mengi ya kujifundisha katika mstari huo. Lakini basi baada ya pale Yesu baada ya kutuma wanafunzi, nao wanafunzi wakaingia. Na katika Ufunuo hapo ni Yesu alituma Yohana mpendwa ili apeleke Injili. Hii ni makanisa saba ambayo Yohana alitumwa kuenda kuhubiri. Saba inaonesha ukamilifu wa Mungu. Saba, ukamilifu wa Mungu. Na ile tunasema ukamilifu ni kuwa Tanzania, Uganda, Kenya, Uingereza ni makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa ni nini? Ni mwili wa Kristo. Kanisa ni wewe. Ukiangalia Luka, not Luka, Yohana chapter 2 verse 19, 20 and 21. Utaona akisema haribu kanisa hii na baada ya siku tatu nitaitengeneza. Na basi wakaanza kusema tulitengeneza kanisa hii for 46 years. Wewe unasema na siku tatu. Unaanza kutanganya. Lakini mistari hiyo inasema ya kwamba Yesu alikuwa anasema juu ya mwili wake mwenyewe ili ajenge kanisa, na kanisa ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa tunaenda katika Ufunuo, inasema ya kwamba andikia kanisa. Tunaenda kwa kanisa sasa. Kanisa ni wewe na ni mimi. Mstari wa 8 anasema kwa malaika wa kanisa iliyoko Smyrna, Chuta. Bwana Yesu asifiwe. Mbamba, yule ambaye ako kanisani ya Chuta, yule ako kanisani ya Mbamba ya huko USA, Tanzania, andika. Na akaambiwa Yohana, andika mambo hayo na upelekee kanisa. Mambo yale ambayo alikuwa amepelekea kanisa. Number 1, alifanya introduction yake. Akasema ya kwamba hayo ndiyo anenaye aliye wa kwanza na wa mwisho. Huyu ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukiangalia Yohana chapter 1, utaona akisema mwanzo kulikuwa neno, na ile neno ilikuwa pamoja na Mungu, na ile neno ilikuwa Mungu, na hakuna jambo lolote lilifanyika bila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sio tumeingiza Yesu. Kila mmoja naona ni Yesu bali. Na ndio yeye anasema andika, yeye anenaye ni ule wa mwanzo na ni wa mwisho. Alikufa na tena alifufuka. Sio ni Yesu sasa anaongea hapa. Na anaenda direct kwako na anaenda direct kwangu. Sasa ndio anasema ya kwamba katika kanisa hii ya Smyrna ilikuwa mahali ilikuwa palikuwa utajiri ulikuwa mwingi sana, na watu wengi walikuwa wamepandirika na kuanza kuabudu miungu ingine, kwa sababu utajiri wao ilikuwa inashota, inashuta, inafokonya, inaiba watu na inawaingiza katika ule utajiri. Na katika utajiri watu wakawa wanaanza kuabudu miungu ingine kwa sababu ya kuogopa ya kwamba wasiimwe kuuza vitu. Walikuwa ukiwa hutakuwa unakubali, unaimwa kuuza. Hata unaona siku za mwisho kuko na ile namba ya kuandikwa 666, na yule ambaye hatakuwa na hiyo namba hatauza na hatanunua. Hello, are we together? Tuko pamoja. Sasa atakuwa na hiyo kanisa hii ikawa inaanza kuibiwa mawazo ili yaanze kuabudu mambo hayo, na ikawa more ambao katikati yao wengi wao ni wale walikuwa waliforwa na wakaingizwa katika kuabudu tofauti.
Lakini wakawa Wayahudi ni wengi, na Wayahudi walikuwa wanatangaza ya kwamba Mungu wao ndio Mungu na hakuna Mungu mwingine ila ule Mungu wao, na wakawa kabisa ni wanajivuna na Mungu wao kwa sababu the chosen people. Na unajua Wayahudi ni watu ambayo wako na mambo mengi na ni wale wamechaguliwa na Mungu. Basi wakawa wanaonesha kweli ya kwamba wao ndio wamechaguliwa na Mungu. Lakini kukawa kuko na watu bale walikataa na wakasema wanataka kusimama na Mungu, na wakiwa wataimwa kununua, kuuza, kupata jambo lolote, hata kuingia katika kazi, hao wasimame hivi na wakaa hivi na hawatakuwa na vitu. Ndio sasa wakawa masikini ya mwisho kwao, kuwa hawana pesa, wenzao wakiwa na pesa. Tuko pamoja? Na ndio hapa hapa sasa Yesu akaandika barua na akawapelekea, akawaambia kwamba hona 9 B yake anasema najua dhiki. Ile Biblia ya ule mama aiweke dhiki, nasema taabu ama shida, na tena ni mzuri sana. Najua shida zako, najua dhiki, najua dhiki yako ya kwamba wewe unaitwa masikini ni watu hao ambao wanaishi nao, lakini wewe ndio tajiri kuliko hao watu. Haleluya. Basi akawa ajabu. Hai Mungu ni watu wachache ambao wamepaki pale, na sasa Yesu akiwaangalia akawaambia kwamba mnaambiwa nyinyi ni masikini ya mwisho, lakini nikimwangalia na nikipima katika kipimo changu niliona ya kwamba matajiri ndio nyinyi ambaye mmepaki kuwa matajiri, wale wengine ndio masikini wa kiroho, lakini nyinyi ni tajiri wa kiroho. Unajua hapo kuna tofauti ya kuwa tajiri wa dunia na tajiri wa mbinguni. Sijui wewe ni tajiri ya wapi? Mungu akikuangalia na akienda direct kwako, Kasungu, unajua mambo yako. Wewe ni masikini ama ni wewe ni tajiri? So unaweza kujifanya tajiri. Watu wengi, wengi hata ni matajiri kwa mambo mengi sana, wanaingia na wako makanisani. Sorry, lakini wako. Hello. Yes, hata wako na wanaingia makanisani na wako na manoti, wako pale, lakini wanasungumuza na miungu ingine ambaye si Mungu yule wako hai. Si bazuri. Mungu akikuangalia ile utajiri uko nao, sio huyu, si yule ambaye anatafuta. Mwingine alituambia wale wanaenda kuchukua mapepo, anasema afadhali nikaa 20 years nikiwa tajiri na nikufe kuliko kukaa maisha mengi na masikini. Na mimi nasema afadhali kukaa miaka nyingi masikini, sina kitu, lakini niwe katika kiroho, wewe ni tajiri wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tuonekane kule, Mungu akiangalia hivi aseme ya kwamba wewe unaitwa masikini lakini ndio tajiri. Na unajua utajiri wa kiroho ni lazima upitie denying, kujikataa mwenyewe, kujikataa, kujikana maisha yako. Na ukiwa wewe utajikana maisha yako, na kwambia ndugu yangu, katika mambo ya kiroho haiwezi kuwa kwako, kwa sababu utaona wenzako wanapaitika, wanapata utajiri, wanaendelea. Mtoto kijana kidogo kimesaliwa, kimepata ngari, kiko na ngari zake, inaenda hivi na zingine inarudi, sinaenda kulala Kitui Mombasa, na zingine inalala Nairobi, ina asubuhi, na ni tajiri anaendelea, lakini kule akiangaliwa si tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri ule Mungu anatafuta si huyu wa huko duniani. Na ukitaka kukaa katika dunia hii na utajiri wako, ujue ya kwamba mambo ya mbinguni kwako wewe hauko. Jikane mwenyewe. Angalia kitabu ya Filipi. Philippians chapter 3 verse 7 and 8 na 9. Nasemaje? Mambo yale yalikuwa faida, nilihesabu kuwa hasara ili nimpate Kristo. Na nikahesabu yote kuwa mavi. Unajua mavi wewe? Mavi ni nini wewe?
Mafi, unakula chakula, kesho yake unaenda haja. Ukifika kule haja unatoa. Na wewe mahali umetoa ile mavi, ati hutaki kesho yako pitia hapo, kwa sababu mako na harufu ambaye na hutaki harufu na imetoka kwako. Kwa nini? Paulo akasema mambo yale ilikuwa faida, alihesabu kuwa hasara na mavi ili amuone Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni lazima mambo hayo ama dunia hii kwako mawe wako na harufu ambayo inakupoteza, na wenyewe ung'ang'ane na maisha, ng'ang'ania kusimama pale ambayo umasikini wako, ung'ang'ane kukaa masikini kupata kakitu kadogo, lakini mwisho ni utajiri wa Mungu. Mstari wa 9 unasemaje? Na mimi nionekane ndani yake, nisiwe na, wacha nisome huyo mstari. Ama ni nani amepata hapa? Philippians chapter 3 verse 9 inasemaje? Nani amepata? Anaweza kusoma. Wa Filipi chapter 3 verse 9 inasema, tena nionekane katika yeye. Ni nani? Ni Kristo. Nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tuonekane na imani ile inatoka, iko na haki itokayo kwa Mungu ndani ya Yesu Kristo iende kwako. Ukiangaliwa hivi uonekane na haki ya Mungu ndani yako, si haki ya mtu, si sheria. Kuko na kijana mmoja alienda katika kitabu cha Luka, alienda pale kuko na Yesu akamwambia, mwalimu mzuri mwema, nitafanyaje ili niingie katika ufalme wa Mungu? Akamwambia, kwa nini unaniita mwalimu mzuri? Yule mzuri hakuna mwingine yule Mungu. Akamwambia, umefanya ile sheria zote? Akamwambia, yote, hata nikiwa kijana yeye nilikamilisha yote, nikawa nimekamilisha kabisa. Kiriama tunasema kamare kabisa. Baadaye akamwambia, hey, akamwangalia, na maandiko yanasema na Yesu akamwangalia akampenda. Jana anajua kufuata sheria, kama akampenda, akamwambia, lakini kuko na kitu kamoja tu umekosea. Ile uko nazo enda uuze, upatie masikini, na then you come and follow me. Hapa wakakosana, akakasirika, akaondoka mbio mbalo mbio, akaenda, kwa sababu kile aliambiwa auze kile ako nacho. Ndio sasa shida. Unajua sheria, katika sheria kijana alikuwa anaonekana ni mtu wa kutenda, ni mtu wa kukamilisha vizuri sana, lakini kumbe kuko na kitu kile Mungu anataka kifanye, auze kile ako nacho apatie masikini. Unajua unaweza kuuza kile uko nacho upatie masikini ili ufuate Kristo. Ni kile ambacho kinaweza kukuzuilia wewe mwenyewe kuwa unapenda Mungu, lakini hiki kitu kinakuzuilia kufuata Mungu. Tulisoma Lazaro kitabu cha Luka, tukaona ya kwamba kulikuwa na watu wawili, mmoja maskini mwingine tajiri. Na huyu tajiri akakufa, maandiko yanasema akazikwa. Na huyu Lazaro maskini akakufa, na pale apaandikwi na akazikwa. Yule ako na Biblia yake atasoma hapa 20 to 22. Akachukuliwa na malaika na akapelekwa kifuani kwa Abrahamu, na pale akapatiwa comfort. Akaanza kufanya nini Kiswahili? Ubarikishi. Akabarikishwa bale, akaambiwa pole sana, Ulipitia katika mateso, ulipitia katika majaribu, ulipitia katika mambo mengi, lakini umefika mbinguni kwako. Pale ulikuwa unang'ang'ana, hukutaka utajiri wa ule tajiri, hukutaka mambo mengine, ulijinyima kukaa maisha ya kuteseka. Saa hii kuteseka kumeisha, bali umepata ni raha. Masikini naye, matajiri naye kaa maisha mazuri, saa hii ni ya kuteswa. Akaanza mateso, ni kuchomeka, hati hati, mkuu mkono, macho kichwa, kila mahali anachomeka. Akasema, Lazaro, naomba ufanye jambo unisaidie. Akamwambia la, hakuna. Akamwambia na nifanyaje? Tuma mtu aende kule, niko na ndugu zangu. Akamwambia huko kuko na wanabii na mamissionaries na mabasta, na akikosa kuwasikiza, hata kutoka mtu huko hakuna kusikia, na wasikie wale, na wakikataa anakuja hapo huko. Hello. Unajua neno la Mungu yani haina huruma ya kukwambia pole sana, pole pole. Sisi tunapendanga sana kwa kuambia mtu pole sana, pole sana, pole sana, pole sana. Pole, ikiwa pole yako iko wewe mwenyewe, deny, jikatae maisha yako ili ujilazimishe kujivinyilia kukaa katika utakatifu wa Bwana. Ndio sasa ukipitia katika majaribu, pole utaambiwa kule, lakini si hapa duniani. Hai, hello. Si hapa. Na ule anakuambia pole sana, pole sana. Yes, angalia nakwambia pole sana wapi? Lakini pole sana tutapatiwa kule kupitia kung'ang'ana kukaa katika shida. Utafinyiliwa na utasumbuliwa. Lazaro alisumbuliwa sana, akateswa, akajaribiwa, akasumbuliwa, lakini mwisho akaambiwa pole sana. Pole yetu iko kule mbinguni, si hapa. Usitake ile hapa mbinguni. Na wewe uonekane ndani ya Yesu Kristo, usiwe na haki itokayo kwa sheria, lakini ile itokayo kwa imani ndani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio Mungu anataka kuangalia kwako. Angalia hiyo, aseme kweli. Na vile hapa alisema ya kwamba ninajua dhiki yako, ya kwamba unawaambia najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Ukiangalia chapter 3 cha Ufunuo, kuko na neno ingine pale inasema kuko na wale wanajiita una jina ya kuitwa kuwa hai lakini umekufa. Hiyo kanisa nayo ilifanywa mambo ya ajabu. Kama una jina ya kuitwa kuwa hai lakini umekufa, kwa sababu action, matendo yao ilikuwa mazuri sana ya kumpendeza, lakini ikawa katika spiritual haionekani ndani ya Kristo. Unajua unaweza kuwa Mkristo mzuri sana, fungu la 10 100%, wewe mambo ya kanisani ikifanywa 100%, na yale mambo ya kuabudu Mungu 0%. Sasa unahesabiwa kanisani ama unataka kuhesabiwa mbinguni? Tuangalie pale tunatakiwa kuhesabiwa, kwa sababu Mungu anataka kukuangalia ili akuhesabu kule mbinguni. Hili tarumbeta ikilia, tuende huko, si tuende hapa duniani. Tarumbeta talia. Maandiko yanasema watakuwa wanalala kitanda moja, mmoja achukuliwe, mwingine aende. Watakuwa wamepanda juu ya nyumba pamoja, mmoja achukuliwe, mwingine aende. Mnatembea na njia, unasema hey, my wife, I love you, even me I love you, na mnasalimiana vizuri. Kumbe kifika wakati wa kuenda na nyote mnasema I love you mkienda kanisani, kumbe katika moyo wako kuko na miungu ingine ambayo unashikilia, na huyu ameamua kabisa mmoja ataenda, ubaki pale. Hello. Kwa sababu Mungu anaangalia moyoni, angalii vile unaenda, si vile najipaa napaa. Naweza kusema napaa vizuri na kule ndani. Ufunuo chapter 19 verse 7 and 8 nasema Bwana kondoo anajitayarisha, bwana harusi anajitayarisha na anapaa, anapatiwa kuvaa nguo takatifu za kumpendeza Mungu. Ile ni matendo ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anataka kuangalia ile nguo unaweka za kuenda mbinguni.
Yesu tarumbeta yake ikilia saa hii, hiyo nguo uko nazo itaachwa. Mwili huu hautaenda kule, utabadilisha na kuweka mwingine ambaye wa mbinguni. Ni lazima tuangalie pale tunaenda. Mungu akubariki. Na ujiangalie, Mungu anaona nini kwako? Mungu anaona nini kwangu? Ili anaangalia nini? Ni lazima ndugu zangu, baada ya kujikataa maisha yako, ukubali kupandilishwa na Mungu na kutolewa katika nguvu za giza. Kuko na watu wanasumbuliwa huko kwetu, tunaombea. Mtu anakuambia nimeota nimepelekwa baharini, inaendelea. Leo nimeona nimepata mtoto. Ambia mtoto, huo naanza mapepo kuenda na wewe makaburini na kukupeleka. Unajua mapepo inabeba watu makaburini, inabeba watu. Unaona ukilala huko makaburini mnatembea, mnatembea, mwili umeachwa. Kumbe wewe umebadilishwa, mwili wa ndani wako umekufa kwa mbinguni, lakini umefufuka katika mambo ya kiroho ya dunia hii. Na sasa ndio maroho inaenda na watu makaburini, inaenda na watu inatembea na machini. Ukiona hiyo, ambia Mungu hapandilishe maisha yako, kwa sababu nguvu ile siko ni nguvu za giza, na inaendelea na kukufinyilia na kufunga wewe. Na ukifungwa hivyo utafungwa mpaka macho yako ya kiroho iwe huwezi kuona Mungu. Jitayarishe kuenda na kuambia Mungu nipandilishe ili maisha yangu yaende kwa Mungu. Na Yesu atakupadilisha. Neno la mwisho, Mungu aliwaambia nini? Aliwaambia ya kwamba msiogope, kwa sababu wengine wako tayari kutupwa katika gereza, na hiyo ni shetani. Anasema mstari wa 10, usiogope mambo yale yanakufata. Tazama, huyu ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa majaribu mengine mtu anaingizwa, shetani akujaribu imani yako. Ndio naona watu wengine wanaenda hospitali, kienda unapimwa, daktari anakuambia sioni ugonjwa wako. Bana ninaumwa. Hiyo tumbo inauma. Upika daktari anakupitia, anasema ai, sioni ugonjwa. Apelekwe mbele hospitali ile ingine, anapima, anaambiwa hakuna ugonjwa, aenda nyumbani. Watu wanasema watu wa dunia, anasema ukiambiwa hivyo ya kwamba daktari atakuangalia na hakuna ugonjwa, enda nyumbani hauna ugonjwa na umetolewa hospitali, basi amekwambia uende kwa mganga. Hakukwambia, ni wewe mawazo yako najipeleka. Basi jipeleke huko. Ukifika huko, shetani alikuwa anataka kukujaribu, ili baada ya kukujaribu uingie katika wakanga, ili pale ukatwe katekatwe kidogo, twa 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 twa, na uwekwe ile inaitwa mithea, oh, ya pia shwa shwa. Basi mapepo imeingizwa kwa. Siku moja kijana mmoja niliitwa tuende kumwombea, dada yake akaniambia, huyu ndugu yangu basi hata anaombewa, basi hata nikajaribu na wewe ukuje uombee. Nikamwambia ulikuwa unanijaribu, nataka uamini sikujaribu ili tumuombee, lakini ukiwa ni kujaribu tuachane naye. Akaniambia haya, muombee basi. Muulize wewe, anakula akuli, anakula mchele peke yake na misukuti na soda. Akamwambia uko na soda? Leta huyo soda hapa. Ukalete. Uko na pesa ya kununua mwingine? Niko na pesa nyingi sana. Enda umimina huyo pale chini. Pale, kwa sababu wewe unapatia mapepo. Ndio mapepo kwake inatafuta njia ya kukaa ndani yake ili uilishe mapepo ndani ya huyu. Nataka wapone wale ati wameshindwa, ni wewe umeshindwa kukaa katika wokovu. Hello. Akamwaka. Akamwambia mchele utubwe. Haukununuliwa watoto na usikulo na mtoto, ulikuwa wa mapepo, utubwe huko. Hai, na wewe basi ako na macharity. Nikasema si macharity, tuba hiyo, misugu tuba. Hai misugu. Mchele tuba, wakatuba. Baada ya kufanya hivyo, kawaambia nilikuwa na grupu yangu ya maombi. Basi kaa hapo katikati tukuombe. Basi nikamwambia saa hii nataka tuende tuombe. Akalipuka mabebo.
Hey, kaanza kuongea, mko wangapi? Kikosi tatu cha 300 300. Kamwambia shindwa na kikosi yako, unaondoka leo. Walitokea hapa, walikuwa wanaingia na mdomo, sorry, walikuwa wanaingia na hapa pale pamekata katwa na mkanga na wanatoka na mtomo. Hello. Kaambia tokeni. Andaka. Mapepo kaanza kulipuka kutoka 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 mpaka kaachwa. Kijana akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukatae utanganifu wa shetani ya kwamba mkanga ugonjwa ukizidi siti kusimama bala uko na Yesu, ukufe ukiwa hapa ili uende mahali Lazaro alienda. Mbona unataka kwenda kwa mkanga? Ukikufia kwa mkanga unaenda kuzimu. Ukikufa ukiwa umetibiwa na mkanga juzi, jua ya kwamba wewe ni kama sinagogi ya shetani, unaenda huko kwake. Kule tajiri alienda kutesekea, lakini maandiko yanasema usiogope, baadhi ya yenyu shetani atawaweka gerezani. Magonjwa mengine ni gereza ya shetani, mmefungwa gerezani, na wengi wako gerezani, wengi wako gerezani, wanafungwa, wanaumwa na tumbo, wanaumwa na ulcers, pressure, stroke. Magonjwa mengine ni ya bure, na hiyo ni magonjwa ya shetani. Mama mmoja hapo Mbamba alikufa, ati aliumwa nikimwa, kinaitwa nini? King'awe, kinaitwaje? Sio mnajua king'awe. Kale kako na mkia unafanya hivi. Hati mama akatumiwa hiyo akauma nda. Mimi nikaenda pale, nataka kumwona mama, hata aongei. Kafika hapa nasema nataka kuombea mama. Hihi, akaanza hihi. Na shindwa katika jina la Yesu Kristo. Mama akaketi. Tukamwombea, unasikia maumivu imefungua. Ah, pole. Kumbe kile ambayo kimemuuma ni mapepo imetumia kile. Unajua shetani anatumia nguvu kidogo sana, hata ka kitu kadogo, lakini ni pepo ambayo imekuja kwako kutumwa ingie na ikuue. Na unaweza kuua. Unaweza kuua ni ka kitu kadogo kama kale. Mama sasa tukamwombea, akaketi akakunywa uchi. Tukaondoka, akasema huyu mama ni lazima apelekwe kwa mkanga. Akampeleka, akifika huko akakufa. Alikuwa aombewe apone. Sasa wakaona Wakristo wakaendelea na kuomba ni shida. Wako gerezani watu wetu wamefungwa. Na ni lazima wewe kanisa, wewe kanisa ya Kristo ambaye Yesu alisema ya kwamba uko na wewe mwenyewe, wewe ni tajiri wa kiroho. Wewe mwenyewe utafute yule mtu ambaye amefungwa ili afunguliwe aingie mbinguni. Na ni lazima waamue. Ndio unaona missionaries, mtu anantinai familia yake, anaacha mama, anaacha hata watoto, anaacha hata ng'ombe. Nikitoka huko watu wengine wanasema huyu mchinga huyu, huyu, angalia mchinga huyu. Pale alikuwa hata pika hapo tena. Kawaambia nitafika mbinguni, si hapo mnaona. Haleluya. Kwa sababu anaangalia alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na shamba na lima chakula kwake ndio inafunwa pale. Sasa pale alikuwa hata kuwa pale tena. Mimi nikamwambia nataka kuangaliwa huko, lakini si hapo duniani vile mnaniangalia. Ni lazima uangaliwe na Mungu angalie kwako, anaona nini kwako. Mambo yako ya kiroho inaonekanaje? Danieli alionekana akiendelea kuomba na anacommit in prayer continually, continuously, anaendelea na kuomba prayer, prayer kuendelea. Basi watu wakaanza kumsingizia ya kwamba yule asikii sheria za Mungu. Watu wengi watakustaka wewe, waseme huyo pastor akona maneno, huyo msa kanisa akona shida. Ndio utastakwa. Angalia kule mbinguni Mungu anakuonaje. Wewe ukiangaliwa ile shida, jitengeneze kwa Mungu, usijitengeneze kuonekana na watu. Mungu mwenyewe akuone ili akuweke tiki. Danieli hakuona shida. Akaambiwa Danieli utatupwa kwa simba. Tundu la simba utatupwa saa hii. Akasema haina shida.
Nituvieni nanyi, msisumbuke sana. Na yeye ati ang'ang'ane akanjipeleka, twende, twende, mlango mwa. Danieli ingia, akaingia, fungeni mlango wenyu. Wakafunga, wakisema kesha hayuko. Mfalme asubuhi akapitia. Danieli akasema, yeye niko hapa. Mungu wako na mwabudu daima, amekuokoa, ameniokoa. Kwako sikuonekana na makosa, kwa huyo Mungu sikuonekana na makosa. Haleluya. Unajua wanatakiwa kuonekana kila mahali kuwa unatimiza sheria za Mungu. Mungu akubariki. Nonjaangalia, Mungu akikuangalia anaona nini kwako? Anataja nini kwako? Danieli alitubu hapa. Na mwisho utaona Danieli alisababisha watu wengine kuokoka na kusema, mfalme kusema hakuna Mungu mwingine ambaye anatakiwa kuabudiwa ila Mungu wa Danieli. Watu wanaweza kusema yule Mungu wa Kasungu, wewe taja hiyo yako hapa. Ule Mungu wa fulani ndio sasa ninamwabudu, kwa sababu yeye daima anamwabudu kabisa, totally, anajikabidhi toto kabisa, na anajiima kuwa mambo yote ameyasahau kuwa mavi ili mpate Kristo. Ama wewe ni sisi kidogo huko kwa Mungu nda huko kwa dunia sisi. Nasikiza kama basi amesikia, unaweka sikio, basi amesemaje? Una tena ndo unafanya kingine, basi hajasikia, unaendelea pale, unaendelea. Wewe unaangalia basi ama unaongelea Yesu? Yesu ndiye anaangalia, anasema ndondo ya kwanza, ya pili, ni ya tatu, amehesabu na kuwa ya kwamba una jina ya kuwa hai lakini umekufa mambo ya kiroho. Hai? Basi anaweza kukuweka tiki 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 tiki, huyu ni tiki, kumbe kule ameweka X X X. Tunaenda wapi ndugu zangu? Angalia maisha yako pale naenda, ili Mungu mwenyewe aweke tiki kwako. Mungu akubariki kanisa la Mungu. Mungu akubariki. Enda usome Daniel chapter 6 verse 20, 23. Na utaona mambo yale ilisababisha wokovu wa Daniel, sababisha watu wengi kuingia na miungu ingine kuvunjwa. Hii miungu ile baba zetu alikuwa anaabudu ivunjwe, tuabudu Mungu ako hai. Mungu akubariki sana. Nositi kuendelea na kusimama, tuombeeni sisi. Mungu asiti kutupatia kusimama, tukutane mbinguni wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nafasi hii kuwa pamoja nasi. Neno lako Baba, nena na watu wako na wafundishe ndani juu ya mambo hayo yote, Mungu wetu, kwa sababu ni wewe umeandika na unataka tuelewe na tujue jinsi unataka Mungu utufanyie. Baba, tubariki na zidi kusimama nasi. Baraka na amani ni zako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.